Leo Jumapili nataka tuzungumzie kuhusu utumishi na fursa. Hapo tunataka kwenye masuala ya utumishi na fursa. Hem, tupatie kwamba kwenye utumishi tunapata fursa gani? Yaani kwamba utumishi na fursa, tuelezee kidogo hiyo mada inakuwaje?
Asante kwa swali zuri, ndugu mtangazaji. Binafsi naweza nikazungumzia utumishi ni kuwatumikia watu, lakini fursa yake mojawapo ni kuonekana. Unapoenda kutumika, moja unaonekana, lakini pia unamtumikia Mungu, na baraka za Mungu zinapitia kwa wanadamu. Kwa maana unapoenda kutumika, watu hawakufahamu, ukawa ni mwaminifu, ukatumika kwa nafasi yako, inakutengenezea wewe nafasi ya kujulikana mbele za watu, lakini pia wale watu ambao wanakufahamu itakuwa ni nafasi kubwa sana ya wewe kukutaja unapokuwa sehemu yoyote. Mfano mzuri nimchukulie Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtumishi, ametumika kwenye nyumba ya Potifa, akaenda gerezani akapata fursa kuwatumikia wengine. Alipokaa pale akutana na watu wawili, mmoja muuka mikate na mpeleka juisi nyumbani kwa mfalme. Yule mmoja wao pale kutokea zile ndoto, Yusufu alipotumia kwa nafasi yake kama mtumishi wa Mungu kutafsiri zile ndoto. Baada ya muda mrefu kupita, alipojulikana kwa yule ambaye alikuwa anafanya kazi ya kupeleka juisi kwa mfalme, baada ya kumtumikia vizuri, na yule bwana alipata nafasi ya kwenda kwa mfalme kurudi tena baada ya miaka miwili, Yusufu pia alikuwa, kwa sababu alikuwa ameshaonekana kwamba huyu mtu ana kila tofauti kwa watu wengine, kwa alipata fursa ya kuingia ikulu kwa sababu ya yule mtu. Kwa nasi pia kama vijana, kama kanisa, tunapotumika mbele za Mungu, baraka za Mungu zinapitia kwa watu. Haitashuka Mungu aje duniani kuambia tunakubariki, atamtumia Brother Fadhili, atamtumia Emmanuel, baada ya kuniona kwamba huyu bwana anaweza akanifaa sehemu moja. Kwa nafasi yangu naweza nikaishi hapo, kama nimkaribishe pia mwenzangu aweze kusema.
Oh, shukrani sana. Katika utumishi wa Mungu sio tu utumishi wa serikali ambao wakati mwingine ndo una fursa kwamba mtu anaweza akaibua kile, lakini katika kumtumikia Mungu pia kunazo fursa ambazo Mungu ametuwekea, tuseme kwa ametuwekea, kwa sababu kadri vile unavyomtumikia, unavyokuwa mwaminifu kwa Mungu, na ndivyo kadri Mungu atakavyokuwa mwaminifu kuachilia fursa mbalimbali, atakubariki kiroho na kimwili, maanake utafanikiwa vyote. Maana kwa Mungu wetu yeye kubariki vya rohoni, lakini pia na vya mwilini, ukitumika kwa uaminifu katika utumishi wako.
Amen.